I want to urge you leaders in Nakuru, try to resolve the issues in War Memorial. Because when you lose that hospital, it is not an issue of land. And I want to ask you, county, even before you want to start running that hospital, why don't you run the hospitals that are before you better so that you can go for this one? Mbona mnakimbilia ile na mmeshindwa na hii? Ama namna gani? Alafu ikikuja kuongea mnasema, "Hey, hey, ati sababu tuko serikali tunyamaze." Nani? Mtishe wengine, sio mimi Alfred Keter. Ya kwanza ningependa kuanza na yale ambayo inatendeka kule Baringo. I don't like seeing our people dying like animals. Kesho nitaelekea kule Baringo kumzika mwalimu yule ambaye alikuwa kipofu. The one who was killed akiwa kipofu. Watu wa Baringo saa hizi tukiongea wamekusanyana kule na maandamano wakisema wanataka salama. We have a problem in Baringo. Beku biikwok. Ak amache alechok akot echek eng Nandi, biik chebunu Kipsigis, chebunu Keiyo, komakiboiboen, komaboiboen biikab Tugen. Achek korok biik chebunu Nandi, kelen kongoi amu kiosikwech Arap Moi nekiribech kot ketinye Referral Hospital, kitinye Moi University, kitinye Eldoret Airport, kitinye Kapsabet Boys, Kapsabet Girls, Terige High School, makanye tamwa. Amu akoi katar arawek aeng amwoe, mabeku. Eng tuguk che kiyai Arap Moi eng olin. Ko ngotinyo Kiptugen, kotinyech. Kiman amache asomok, kakase commissioner nekamwoe eng yu, ara katemwoe na kibo serikali. Kolen ati nataka MCA sijui afanye kazi ni nani. Kazi ya MCA is to oversight the governor. There is no other role. Mambo ya kusema kutuma MCA waelewane na governor, which constitution? Their role is to oversight the governor. Ni kama wabunge. Kazi ya wabunge is to oversight the executive. You know, the reason why we are backward as Kenya is because we don't do the right things. And the reason why I normally speak about it is because the Bible is very clear for those who are Christians. And if you read the Bible very carefully, inasema ya kwamba the truth shall set you free. Semeni ukweli, wacha kuambia ati wewe ma MCA muende mfanye kazi sijui na governor. Your role is to oversight. Nataka nigusie kidogo. My father was a medical doctor in 60s and 70s in Nakuru at the High Unit. For those who are old enough to remember, there was Daktari Koskei, nikibo konyek. Ongen? Nikimi High Unit. Wangapi wanajua waweke mkono juu kwa wale wazee? Yeah. My father was there. Even my brother, the one who follows me, alizaliwa Nakuru. Mimi nikiwa 1 year, 2 years old, niliishi hapa Nakuru. And I went to Egerton. And I know this Nakuru very well. But I want to mention just but a few issues that I've seen about Nakuru. That War Memorial Hospital na Mediheal. When we grew up, the reason why my father bought land in Nandi is because Nandis were originally from Kipsigis. My father kobunu Kipsigis. Kosikwal mbaret eng Nandi, ko kibwone biikab Nandi inyokonya baba nenyu eng Nakuru. Konaikei kolechi, kokararan chichi kechengchi mbaret eng olinyo, olimbo Nandi. Ko sikechengchi mbaret, ko amu kaai mieindo baba nenyu. Kinyokonyoise sikoteb kiy eng biik cheingen. My father, the first car he was driving, I'm the one who bought him. And he was a doctor. Because he took the medical field as a calling to treat patients for free. And that is the reason Alfred Keter, you cannot compromise what he believes in with material things. Because I grew up following the steps of my father. Tunaelewana? This Nakuru, all Nandi and the rest, before matoi Arap Moi Referral Hospital. Ko kikinyoe ine Nakuru. I want to urge you leaders in Nakuru, try to resolve the issues in War Memorial. Because when you lose that hospital, it is not an issue of land. And I want to ask you, county, even before you want to start running that hospital, why don't you run the hospitals that are before you better so that you can go for this one? Mbona mnakimbilia ile na mmeshindwa na hii? Ama namna gani? Alafu ikikuja kuongea mnasema, "Hey, hey, ati sababu tuko serikali tunyamaze." Nani? Mtishe wengine, sio mimi Alfred Keter. Mimi nawauliza, mkafunga tena hospitali Mediheal ambayo imefungwa mpaka kule Eldoret because you wanted to sacrifice Mishra because he did not support you. But I want to ask you, do you think Mishra will suffer or the people of Nakuru? Ateke ilo sai sai, serikali ile sai sai kole. Hey. Okaswa kidogo biikab Kalenjin. Wacha nirudi Kale kidogo alafu nitarudi kwa Kiswahili nimalizie. Sitaki nichukue muda. In any case, mimi naona wabunge wote hapa na watu wote wanaunga mkono serikali. Mimi, I'm the opposition. Hata vile Raila ametoka sasa, mimi ndio nimeshikilia opposition vizuri. Hata kama ni kusimama rais, tutasimama. Msitutishe, we have everything. Kama ni Kapseret Boys tulienda. Nairobi University tulienda. Let me tell you this, and this is not even politics. This country has a lot of potential. It can be delivered like other countries, like South Korea, like Singapore, and any other country. I find it so hard to believe when I hear our president mentioning that he wants our people to go to Saudi Arabia, our nurses with experience to go to UK. It is a good thing and a self-driven issue. As a family, you can send your doctor, but not the presidency. Because as you speak, we don't have enough staff in our hospitals to send our doctors to other countries. Wacha niwaulize kitu kingine tena kidogo. Eh? Basi? Wacha niwaulize ya mwisho. Nyinyi tunaelewana? Okas? Wakati mnasema mtu atoke hapa aende Saudi Arabia. Let me give you an example of Dubai. Dubai, they don't have the soil that we have. Tindoi chekile ng'anyek, sand. They don't have water. Fresh water they import. Nataka mtuelewane. They don't have the natural resources like trees. Tindoi shrubs chebo desert. It's a desert. They don't have the wild animals like we do have, like in the Mara. We have the wildebeest crossing the Mara. Every year, July to October, there are many tourists who are coming here to view when the wildebeest are crossing the Mara, which is a wonder of the world. But I want to explain this. Why is Dubai getting a lot of tourism with their artificial tourism than Kenya with natural tourism? Because of lack of leadership. Nyingine, Israeli wanapigana sasa na Palestine. Israeli is the size of Nandi. It is smaller than Nakuru County. But they have enough food and they have enough resources so that even when we fail in our programs of food production in Kenya, they give us food. Okase? Ngasomok biikab Kalenjin. Ako mamache tikiberberkei. Ako amache koityi arap Ruto kokas komie. Amamache chito nelechin ako katakisirin kasi sikelyan yekisir kosir ng'o biik chun alak tugul. Kokos leta ne kosomchi kasit biik aeng. Kosir ng'o raia chu tugul chemi. Ongetoret biik tugul sikosopcho biik. Ma chito agenge. Melen kotinye ng'al Yatich, even nani, mheshimiwa, rafiki yangu, hata she knows. I supported her when she was running for MP, and she knows. Lakini amache amwochi wabunge, the sitting members of parliament. The problem with you, you don't know your roles. The role of a member of parliament, number one, is to legislate, to make laws in parliament. Number two, to oversight the national Executive. Number three, to represent, representation. Number four, budget. Period. You have only four roles. But I want to ask you, when were you last seen to be representing raia? Akase omache otech ng'alekab korik. Kole chama menye kewe. Nani ana kwao? You see, I just want to explain. Mongen akot mami time kityo, lakini ni ng'alek chechang. Wacha ni summarize. Mwaniki, the reason why fuel is very costly, 79 shillings alone is tax. Na wabunge, sisi wenye tulikuwa bunge, hatukuongeza VAT. VAT was 8%. In their own wisdom or lack of it, wakaenda kuongeza to 16%. Sasa nauliza, as I conclude, mimi naambiwanga sasa hivi ati, "Oh, ni kama ulikasirika, sijui ulifanya nini." Unajua nilisimama bunge na Ndeis na nikashinda UDA nominations na nikanyimwa. So people think that I'm bitter. I'm not. I know I won and they know I won. But I believe they were right to deny me to be a candidate of UDA. Because then I went to UDA and registered as a member because I believed what they said. Wakati walisema watasaidia mama mboga, nikaingia huko. Watasaidia bodaboda, nikaingia huko. Eh? Wakabeba wheelbarrow, nikaona ni chini, nikaingia huko. And you know the problem with our president, he's a very good marketer. He can market anything. Including kapengele hii computer, kifinya computer kapengele kidogo hivi, ati pesa itoke. Na mnaamini. Na yeye mwenyewe amesema wapumbavu wamepungua. Mimi nauliza, kwa mimi kirevereni mami? Boda boda sahi are the most suffering kushinda any other person. Wamama mboga, nimetoka Kiamunyi, wamenisimamisha sahi nikakuwa na rally kidogo. Wakiniuliza, ukirudi huko. Sasa nasikia wameandika Raila akapelekwa AU. Sasa Raila ni mama mboga? Ana boda boda? Atari kwa moyo. Inyawendi bale mutyo tukenyu. Ngoma walake. Akamache okas komie. Mami cho kebwone koroni ak kele nenyo serikali. Serikali ko neng'ung yo katinyin kot, ngiale sukaruk konamegei ak being'ung. Upate kazi, upate sawa. Ukule vizuri ni sawa. Kwa serikali ko neng'ung. Ile ya kusema serikali ni yetu, hiyo ni ya watu wenye wanaenda kukula kula chakula State House. Atende kumaiye kula mwite. Kala memuite inye kala State House ndio za kamishe. Wale wanataka kukula huko wakule, mimi siwezi kula na siandikwi kazi. Mimi ni kusema ukweli ili Kenya ibadilike. Because I believe we can transform this country.
Sawa.
Hata mkinipatia opportunity, this country I can transform. Bila uongo. Ile ya kuambia mama mboga, ati oh, unajua alikuwa anasema vizuri sana, mnataka tuanzie wapi? Hapo chini, eh? Nyinyi wangwana, eh? Hakuna bwana. Wacha kutudanganya hapo sana. We want to believe in the truth and we say the truth because the truth shall set us free. Kongoi mising koberurok Kamuktaindet.